800 kwa eneo kubwa, lakini tuna maeneo ambayo yanakwenda mpaka 2500. Ukienda Mlimba huko na Malinyi, ardhi chepechepe ile ina mvua nyingi sana. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuzalisha sana. Na kwa upande wa mpunga sisi ni wa kwanza kwa uzalishaji wa mpunga Tanzania, ni wa kwanza kwa uzalishaji wa miwa Tanzania, na kwa maana hiyo ni wa kwanza kwa uzalishaji wa sukari. Na baada ya kuongezeka kwa extension ya Kilombero na Mkulazi, tutakuwa wazalishaji wakubwa sana wa sukari. Tunakwenda sasa kuondoa gap na kuanza ku export kama nchi. Lakini ni wa sita kwa uzalishaji wa ndizi, lakini tunalima jamii ya mikunde, maharage, magimbi, tuna magimbi mengi sana na mihogo yetu ni mihogo pendwa. Kwa hiyo tuko vizuri. Wanne kwenye G5 ya kuzalisha chakula nchini. Kwa hiyo tunaona tuna kila sababu ya kuweka nguvu kubwa sana kwenye kilimo, na tukifanya kilimo effectively kwa mikakati hii na sisi kuwa wanufaika wakubwa wa mradi, tunakwenda kutoka kwenye hiyo position ya 4 kurudi ya 3 hadi ya pili. Na kwa sasa tunataka iwe ni mashamba nundu kweli ya kidhi maono ya Mheshimiwa Rais, ili hata tukimleta kuonyesha tumefanya aone tumefanya. Lakini sisi wenyewe pia kama mkoa internally tumekuja na program kubwa sana ya kuongeza ajira kwa vijana kama nilivyosema jana kupitia makarakana. Kweli tumeseti maeneo, tuna bajeti ya kuyajengea hayo makarakana. Kama Julai mafundi wako site tunaanza kuyajenga. Modality za kununua mashine sijui zitakuwaje, tutasaidiana. Lakini tulitamani ziwe za bei nafuu lakini imara, hata kama ingewezekana kusaidiwa zinunuliwe kwa pamoja, zije kwa pamoja kama package, hata kama itakuwa ni kwa kuziimport, ili tuweze kupata kitu bora kwa gharama reasonable.
Ndio. Tuna mradi wa kuendeleza ufugaji pamoja na uvuvi. Hivyo kituo hiki ni mojawapo ya kituo ambacho tunakiendeleza, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba ufugaji unakuwa ni sehemu ambayo inachangia sana katika uchumi wa taifa letu. Lakini pia ufugaji unakuwa ni sehemu ya pato la taifa ambapo utaleta fedha za kigeni. Mradi huu ni mkubwa ambao tunataka kufanya hapa, na kweli utachangia sana ujuzi kwa wananchi, lakini hata nchi ambazo zinatuzunguka kuweza kuja kupata mbegu za vifaranga bora vya samaki kutoka hapa Morogoro. Na tunaamini kabisa kwamba kwa mradi ambao unaendelea na uwekezaji ambao utafanywa na serikali, kituo hiki kitaenda kuwa kituo kikubwa sana. Na nitoe wito kwa wananchi kuweza kuja kujifunza, lakini pia hata wao kuweza kuanzisha miradi yao ya ufugaji wa samaki kwa kupata utaalamu kutoka katika kituo hiki.
Kupitia mradi huu wa IFAD utatusaidia kwa sababu umekuja sana mpango wa kurekebisha mabwawa haya kutoka hali ya sasa iliyo mbaya mpaka kwenda kwenye hali nzuri, kwa sababu tumepewa jumla ya mabwawa hayo 20. Kwa hiyo naamini uzalishaji utaongezeka na maduhuli yataongezeka. Na sio hivyo tu, mradi pia umetusaidia kwa sababu tunachimbiwa kisima cha maji ambacho kikiungana na hichi sasa tutakuwa tuna maji ya kutosha, na mradi utakuwa umerekebisha mabwawa. Kwa hiyo tutakuwa maji hayapotei tena kwa urahisi. Naamini tutaweza kufikia lengo la serikali la kuzalisha vifaranga 30,000 kwa mwaka kwa njia rahisi zaidi. Kukauka kwa maji mara kwa mara, samaki wanakuwa na stress. Wakiwa na stress wanakuwa hawawezi kutaga mayai ya kutosheleza kwa ajili ya kwenda kutotolesha vifaranga vya samaki. Kwa hiyo maji kwa samaki ni uhai. Yaani tukipata maji mengi, hata ubora wa maji pia unakuwa mzuri, kwa sababu uweze kupata vifaranga vya kutosha, lazima maji yako yawe na ubora, lazima samaki aweze kupata chakula cha kutosha, na hali ya mabwawa sasa iwe inaruhusu samaki wale kuweza kuogelea kwa kujinafasi ili waweze kukusanya mayai ya kutosha.